Na shabiki wa Simba Sports Club ambaye amejitokeza usiku huu kushuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya Ihefu kutoka kule Mbarali, ambao sasa hivi makao yake wamepelekea kule Singida. Shabiki wa Simba Sports Club katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Ihefu unashuhudia tano kwa mara nyingine. Mambo vipi?
Safi na kwaje?
Fresh.
Kama kawaida.
Wamenunua, wamecheza kihaki.
Wamenunua wachezaji wazuri, ndio wanapa matokeo mazuri.
Mbona wengi wanadai Yanga amenunua mchezo?
Hata Simba kipindi kwa bora, Yanga ndio kunalalamika tunanunua mchezo. Lakini ukiangalia mpira kabisa uwanjani, najua Yanga iko bora.
Pengine hizi tano zimeshakuwa mazoea sasa kwa Young Africans dhidi ya timu pinzani.
Yaani akiamua hata 10 anaweza kufikisha. Unajua kazi yoyote na juhudi. Alafu kazi yoyote inatakiwa mfanyakazi. Yaani awe na hamu ya ile kazi. Yaani kama wewe mwandishi wa habari inatakiwa uwe na hamu kuchukua habari. Kama huna hamu kuchukua habari na maana kazi yako kidogo ishuke. Kwa hiyo inatakiwa una kiu kuchukua habari. Kwa hiyo unapokuwa na kiu kuchukua habari kuna juhudi ambayo unaiongeza. Unakwenda huku, unakimbilia hapo, unakwenda pale, unakwenda hapa. Kwa hiyo lazima upate habari ya uhakika.
Kiatu cha ubingwa, kiatu cha ligi kuu tunaona Simba hayupo pale. Tunamhesabia Faisal Salum, Azizi Stefan Ki, Waziri Junior kutoka KMC. Kwa mwenendo huu Yanga akiwa na michezo mingine mkononi, nafasi yako unaipeleka kwa nani?
Kwa kuchukua kiatu bado mbio za kiatu kama mbio za ubingwa bado. Yaani kutabiri na atachukua kwa sababu kumbuka misimu iliyopita Ntibazonkiza alikuwa sio na goli 8, Mayele alikuwa na goli 10. Lakini mwisho wa siku waligawana viatu. Kwa hiyo mbio za ubingwa, mbio za kiatu hizo bado.
Bado unaamini mbio za ubingwa?
Naamini. Yaani kuhusu mbio za ubingwa bado naamini kwamba yote atakachukua. Kati ya hata kama ikiwa alama 15, uwezekano wa kuchukua ubingwa Simba upo, uwezekano wa kuchukua ubingwa Yanga upo.
Alama 10 sasa.
Kwa sababu bado mechi zipo nyingi. Zingekuwa kama mechi 5 6 ningesema bwana hapo mimi basi, lakini kwa mechi kama bado mechi 10 na kitu, bado mbio za ubingwa bado ziko wazi.
Pengine taarifa iliyotolewa na TFF Simba Sports Club kurejea Azam Complex umeipokeaje kama mwana Simba?
Mimi kwa pale viongozi nitawashukuru. Na mimi naomba viongozi wangu, yani wasiwe na haja kuhangaika hangaika kutafuta viwanja, kusema sijui hapa pana nini, hapa pana nini, hapa pana nini. Yaani siri kubwa ni kuiandaa timu. Basi. Yaani kuandaa timu, kuchukua wachezaji wazuri, wachezaji kuongea nayo kama vile viongozi, wajue wajibu wao. Unajua naye wenzetu sio kama wazuri sana, ila ukimwangalia kama engineer anakuwa muda wote yuko na wachezaji hapa. Walipo yupo. Walipo yupo. Kwa ile kidogo hata wachezaji na hapa hamasa. Lakini unakuta huku mwenyekiti, huku mwenyekiti. Naye anaenda. Mimi siwahi, utawahi wewe. Yaani unakuta kama vile kuna shida fulani. Sasa takiwa awepo mmoja msimamizi. Mlipo nipo. Bwana hii mechi mimi naitaka. Bwana hii mechi mimi naitaka. Bwana mechi hivi. Isiwe mpaka kila, yaani usiwe mpaka kila bingwa. Yaani unakuta kila bingwa ndio unashangaa kwamba hii ndio sio Simba tunataka sisi tuna hii. Lakini kisha mechi kila bingwa, mechi inayofuata ligi kuu, unakuta Simba inashuka. Mechi kila bingwa inapanda, mechi ya ligi kuu inashuka. Yaani kama vile ameweka malengo kwamba sisi lengo letu ni kila bingwa tu, sio ligi kuu. Kwa ile hata sisi mashabiki inatushusha.
Pengine kwa mwenendo huu nini hasa unatamani kukiona kinabadilika kwa upande wa Simba?
Mimi kama mimi, kwa mimi ingekuwa kama Benchika na kijua Kiswahili, ningemuomba yani kama winga awe winga, 10 awe 10, 8 awe 8, 6 awe 6. Yani unaweza kukuta Simba Shabalala anapanda mpaka namba 11. Lakini 11 ashuki namba 3 kusaidia Shabalala kwa sababu ya umri. Lakini ukimweka mtu kama Chasambi ambaye ana kiu ya kuonyesha kwamba mimi Simba, mimi mchezaji mzuri. Kwa sababu mchezaji kama alivyo Chasambi, ukimpanga Simba anakupa faida mbili. Kwanza yeye anataka aonekane kwamba mimi mchezaji mzuri. Kwa hiyo pale pale tayari anaonyesha kitu ambacho tofauti. Atakimbia sana, atafanya vile, atafanya, atahangaika uwanjani sio kweli mchezaji ndio huyu. Pale sasa anakupa faida sisi kwenye timu yetu.
Na imani ya ushindi kesho?
Imani ya ushindi kubwa sana, 150%.
Kwa goli ngapi?
Kuanzia 3 kwenda mbele. Imani hiyo ninayo.
Simba anashinda 3.
Habari huyu anatetea upande wake, ila mimi nataka Niongelee vizuri kikosi cha Simba. Saido ana uwezo kukimbia sekunde 4, sekunde ya 5 kashachoka, alafu anajigonga kwa mchezaji.
Sekunde, dakika.
Ana uwezo wa kukimbia sekunde 4 tu kwa spidi ya 6 kashachoka, alafu anajidondosha. Marefa hilo waliangalie. Tukimwangalia Kanuti ana uwezo wa kukimbia lakini anawahi kuchoka ubongo, aangalii goli anampa mpaka adui. Tukija tukamwangalia Chama, Chama kazoea uwanja wa Mkapa, nje ya uwanja wa kwa Mkapa Chama mna chochote, anakalia kutafuna jojo. Simba ni wachezaji pekee ambao wakimulikwa na kamera ya Azam naona wameinama. Muda wowote wanapumulia. Ina maana kwamba Simba kwa sasa hivi uzee umeshazeeka, wamezeeka sana. Simba wanachozidi sisi Yanga ni washabiki. Washabiki wa Simba wanajitahidi kushangilia timu yao kuja uwanjani, lakini ndani ya uwanja hamna chochote. Simba kama Simba, ili ije ikae vizuri, inabidi kwanza watulize akili viongozi. Kikosi cha Simba kuanzia Chama wote, Miquissone, wambakize Kibu Dennis, wote watimuliwe. Abaki Kibu Dennis, alafu wasajili upya vitoto vidogo vidogo. Mfano wamuite engineer, wampigie magoti, wampe bilioni 1. Engineer unasajilije? Engineer atawapa. Angalieni vitoto vidogo. Aziz Ki ana miaka 15, Aucho ana miaka 19, Diarra, kwanza Diarra mkono wake mmoja sasa na makipa watatu wote wa Simba. Kwa kifupi Simba ina jina kubwa Afrika, lakini utendaji wake ni mdogo. Sasa na Mr Nice. Mr Nice ana jina kubwa lakini vinavyoimba vieleweki. Simba ya nyuma ilikuwa baba, lakini Simba sasa hivi imeisha, era hawana.
Umemwona Aziz Ki?
Aziz Ki ndo maana kila siku nasema mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sana kikosi chote cha Simba. Akili moja ya Ally Kamwe ni sawa sana akili zote za viongozi wote wa Simba. Kwa kifupi tuna Yanga 5 5, tulimpiga mzunguko wa kwanza 5 na wa pili itakuwa 5. Mimi nasema hivi, engineer namuomba Mwenyezi Mungu aishi miaka 100, kama vipi nini tengeneza hata noti 3000 kichukue kichwa cha engineer kiwekwe pale. Yaani engineer ndo Yanga mwenyewe. Yaani labda engineer atoke pale, Simba ndo anaweza kupata matokeo.
Tupe matokeo ya kesho.
Matokeo ya kesho Simba anafungwa goli 3. Huyu Singida kasajili, ana mabeki, ana washambuliaji. Kwa kikosi cha Simba cha wazee, kwa wamezeeka. Simba ana uwezo wa kushambulia Singida akamfunga. Naweza kuweka hadi mimi nikiamua.
Ahadi gani?
Simba akimfunga hapa nani hapa akimfunga kesho. Simba
Azam Complex unaizungumzia?
naongelea Singida ya mechi ya kesho.
Ndio anacheza Azam Complex.
Si ndio hiyo?
Ahadi yako?
Yaani washabiki wa Simba wataponiona wachukue mkasi, wanikate pua mpaka itoke, na serikali ya jamhuri ikiwa nakatwa isiingilie. Kama Simba ataishinda mechi ya kesho, kama sio pacha anapigwa 2 Simba. Simba mbovu kabisa, ndugu mwandishi wa habari, ni mbovu. Yaani mpaka Simba haijachukua ubingwa humu ndani, kile kimaizumu kile kichekeshaji mpaka kifikishe miaka 70. Niendelee kuongea au niache?
Umemsikia?
Huyu amepiga porojo, ameongea neno hili la point kwamba Simba ni kubwa Afrika. Ila viongozi walijua kwamba Simba ni kubwa Afrika. Yaani mpaka CAF wenyewe waliwapa heshima Simba kwamba nyinyi ni wakubwa Afrika. Chezeni Super League 8 bora Afrika. Yeye atakiwa viongozi wetu sisi wa Simba wajue kwamba hii Simba hii ni timu kubwa Afrika. Waangalie wachezaji waliokuwepo pale Simba. Waangalie na jina la Simba Afrika. Alafu watofautishe. Watapata wachezaji wazuri zaidi ya wale. Yaani angalia jina la Simba Afrika. Ukisema Simba Afrika hii, wanajua Simba ni timu gani. Kwa hiyo inatakiwa viongozi walijue hilo. Ndio point ambayo ameongea huyu.